Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Interview ambayo niko na Mary pamoja na Lucas, wamezoea kumuita Lucas. Niko nao leo, alafu pia wana jambo lao. Hapa ni Moz Public TV, mimi najulikana kama Fizo Mtebwa Mr Talent TZA. Unaweza kuniita mtu na nusu yake, unakuwa hujakosea sana. Vipi?
Shwari kaka.
Kama bomba.
Kama bomba.
Unyamwezi.
Mwingi sana.
Mbona umenyenyekea sana?
Hapana. Jambo la heshima tu.
Mary vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama barida.
Wewe ni first time kukutana na wewe, lakini Mary tumezoeana sana. Lakini nataka nianzie hapa. Mishe na kazi. Nataka kujua kazi inaendeleaje.
Kazi iko poa.
Okay.
Yeah, tunashukuru Mungu iko poa. Maana panapokucha tunazidi kupambana kwa kweli. Kazi ipo poa.
Kitu ambacho nataka kujua kutoka kwako ni kitu kimoja. Majina ya kwako yale halali, majina ambayo ulipewa na wazazi, yale ya kweli.
Mimi naitwa Ahadi Hussein.
Ahadi Hussein.
Yeah.
Ndio majina yako ya kweli?
Ndio ya kweli.
Mtu akikutafuta Facebook anakupatia hapo.
Damkali Ahadi. Maana mimi na majina mengi.
Okay.
Ila ya kweli ndio Ahadi Hussein.
Ndio jina la kweli.
Yeah.
Okay. Sanaa ya kuigiza hii ulijigundua vipi kwamba unaweza kuigiza?
Kwanza nimesema kwamba nimshukuru Mungu ambaye amenipambania mimi ni Director Eli, ni pamoja na jamaa mmoja anaitwa Wile.
Okay.
Hayupo tena Afrika hapa.
Sawa.
Yeah. Maana nilikuwa nimekata tamaa muda fulani kama 2016 ile. Akanifuata nyumbani Director Eli akanipa moyo kwamba bwana unaweza kupambana na una talent nzuri tu na ukipambana Mungu ata bless uko mbele utatoboa.
Okay.
Yeah.
Ndio. Kwa ndo watu ambao walikuinspire kwenye kazi.
Ndio.
Na baadaye ukajigundua kwamba una kipaji cha kuigiza.
Ndivyo ya. Sishapewa moyo.
Okay. Sasa nataka nijue baada ya kuwa unaigiza changamoto gani ambazo umekutana nazo?
Changamoto ni nyingi sana location. Maana ukiwa mwigizaji hauwezi kukosa changamoto. Kule kuna jaribu kama tokea mmekwazana, wasanii kwa wasanii, mara mwenyewe ukiwa umesimamia location yako unaiacha kama hivyo. Vitu ni vingi sana, ni jaribu zinakuwa nyingi. Labda msanii anafika saa 7 ile, ya mwingine anajisikia kwa muda wake, leo sitofanya kazi mimi naondoka. Kwa hiyo kama hivyo changamoto zipo nyingi sana location. Ila mimi kama mimi kwa sababu ni mkonga katika kazi navumilia, nishazoea. Yeah.
Before hujakutana na Wile, hujakutana na Director Eli, ulikuwa inspired na msanii gani? I mean, msanii ambaye ulikuwa unamfuatilia sana, yani unatamani siku moja ungekuwa kama yule, yani unaona unyama.
Msanii kipindi kile nilikuwa nafuatilia Tito. Tito, yeah.
Tito huyu huyu.
Tito huyo huyo unamfahamu wewe. Nilikuwa napenda na anavyoenda miondoko nini kila kitu, nipenda sana hali yake. Yeah, na ukarimu wake pia.
Mtu ambaye ulimfuatilia Sasa tuingie kwenye jambo letu.
sana tu.
Mambo vipi bi mkubwa?
Poa.
Mrembo wangu. Uko poa lakini?
Niko poa.
Okay, twende moja kwa moja kwenye jambo letu. Mi nataka watu wajue kwa sababu mi tayari ni kitu kipo kwenye moyo. Natamani kukiongea lakini naona kama mi sio mhusika vile wa kuongea. Nataka mwenyewe uambie watu kwamba leo kuna nini ambacho kinakwenda kuendelea na kuanzia hapa itakuwa vipi na vipi.
Jamani mashabiki zetu, tuambie kwamba leo tumekuja kutangazisha rasmi Moz
Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.